Niko chini akiwa hadi na mimi sasa tunasikiza 16 tuna feel free. Kata video na post pale NGC. Jina ni Kantel Kurapsi ni LNG. Anguka nao, anguka nao, cheki, anguka nao, twende down low now. Stand up to your feet, mikono juu alafu
Of the press. We gathered here today are representative of Kenya Medical Practitioners and the Dentist Union, Kenya Union of Clinical Officers, Kenya Nurses Union, and Kenya National Union of Medical Laboratory Officers to address issues, serious grievances against Marsabit County Government. Our union have issued strike notices due to ongoing issues that jeopardize the welfare of healthcare workers and the quality of service provided to the Marsabit community. Our key issues are: one, perennial delayed salaries. Healthcare workers are facing perennial salary delays. This has caused significant hardship, with many struggling to afford transport to work, facing evictions, and grappling with financial difficulties that severely hinder their capacity to provide essential healthcare services. These delays are in violation of the contractual act rights. Number two is failure to promote and designate healthcare workers. This has been a significant failure to promote and redesignate healthcare workers, which diminishes morale and professional growth. Three is lack of comprehensive medical cover. Our members lack adequate medical cover, leaving them vulnerable and unable to access necessary health services. This is in violation of Section 34(1) of the Employment Act, which states that employers ensure proper medical care for their employees. Number four is the failure to remit statutory deductions. The county government has repeatedly failed to remit third-party deductions, including bank loans, SACCO contributions, pensions, union dues, and NHIF payments. The consequences of these failures have led to loan defaults, damaged credit ratings, and denial of crucial medical services for our members. Number five is the refusal by the county of government to sign recognition agreement of the Kenya National Union of Medical Laboratory Officers. The ongoing
Mi ndiye branch secretary ya Kenya National Union of Nurses Marsabit branch. Ningetaka tu kuzungumzia mambo mawili matatu hivi kulingana na ile statement my colleague amesoma hapa, na moja ni hii mambo ya unpaid salaries for nurses which happened in 2019. Tulikuwa na mgomo wakati huo, lakini wakati wa kurudi sijui inaitwaje discrimination. Kulikuwa na discrimination kiasi, ubaguzi. Kulikuwa na ubaguzi wakati wa kulipa. Wengine wetu walilipwa, wengine wetu hawakulipwa. Na hiyo ndio tunahimiza leo na kuendelea, lazima hiyo pesa tunataka ilipwe, la sivyo wauguzi hawarudi kazi. Tena kuna hii mambo ya hii tunasema statutory deductions and third party deductions. Hii sio kitu imeanza jana. Hii ni kama kulikuwa na mpango tangu 2020. Pesa ya pension haipatiani, inakatwa lakini haipeleki kwa pension scheme. Kama ni pesa ya SACCO, currently Afya SACCO county iko na deni ya 35 million haijalipa watu ya SACCO. So watu yetu hao members unaona hapa, wakienda kutafuta mkopo hawapati, wakienda kutafuta shares yao hawapati. Ukitaka ku withdraw you can't, sababu hawana pesa ya kupatia, sababu county imekataa na pesa yao. Tena kama hizo pension funds kuna aina tatu ya contribution.
Maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Niko njaa hata siwezi. Oe ae, niko tayari.